Uzuri tunaishi nao na tutunziane tu siri zetu kama vijana tunaotafuta. Hatutosema maneno ambayo pengine wanaweza wakaongea wakiwa nje katika kazi yao, lakini ukikaa nao tu hata nje ya nini, kama mnazungumza, mzungumze tu mpira kawaida, maneno yao yanakuwa tofauti na hicho huyo Boimanda alichoandika na Ally Kamwe alichokisema.
Ndio. Eh?
Kaa nao tuzungumza nao mpira tu kawaida tu, mna discuss tu mpira tu wa ligi, maneno yao yatakuwa tofauti na hayo huyo Boimanda alivyoandika na Ally Kamwe alivyozungumza.
Yaani ndio kama wale wanaosema kwamba sijui anachekea chooni.
Ndio maana yake.
Ah, anyway.
Yaani kwa
Yeah, mi kiukweli unafiki huo siupendi. Na next time nikikutana nao, the moment tutapokuwa tunaongelea quality ya mchezo, watu wanavyocheza uwanjani, wakiwa wanasema nitawaambia please, hichi mnachokisema hapa sasa hivi tukiwa hivi tunazungumza, naomba muwe mnakisema pia na kwenye kadamnasi, kwa sababu msitaki kujisafisha mbele ya watu afu tukikutana hapa kwa hapa jinsi mnavyozungumza ni tofauti kabisa, tofauti. And I'm serious angry, yani nina hasira kweli kweli kwa hicho wanachokifanya.
unajua
That's very bad. Mkitaka kujisafisha mbele ya watu, mbele ya wadau wote, kwamba nyie mnaona kwamba quality kwa tukikutana wenyewe tukiwa tunazungumza off record, off mic, off chochote, mnazungumzia ule mpira halisia mnaojua nyinyi ambao mnaufahamu, lakini ikiwa huku mnajaribu actually niwe pia mkweli, pengine ngoja nijaribu kuwaelewa, labda pengine hata mimi ningekuwa katika nafasi zao ningefanya exact wanachokifanya. So kwa hiyo fair play, I'm so sorry, kwa sababu hata mimi pengine ningekuwa kwenye viatu vya Boimanda ama Ally Kamwe ningefanya exact hicho alichokifanya kabisa.
unajua
So kwa hilo nawaelewa, fair play kwenu, and I'm so sorry kama kweli nimesema labda nimechukia, labda ngoja kwanza niwaelewe mlichokifanya mmekifanya kwa interest za namna hiyo, lakini ukweli hata haijapita muda mrefu, yani haijapita hata muda mrefu. Wakati nafanya ile workshop ilikuwa lini? Si mwezi uliopita tu.
yeah.
Sikukutana wote hapo bwana, si nimefanya nao tukizungumza kuhusu football, maneno yalikuwa tofauti yani na hicho ambacho kinachoandikwa hapo sasa hivi.